But again, I wish also to understand, why did you get Felix Oluoch, your first scorer? You just decided to substitute him. Is he okay? Was it an injury?
No, his injury is had. He's had an injury that we are managing, and so you can see when we played Sharks, he was not a starter, he on the bench. So we are managing, and he gave a signal that the pain is too much, and that's why we got him out.
I've seen a very good relationship between you and the players. Immediately after the game has ended, 3 points again to you. What were you talking to them? And again, what is it that is going to happen as Gor Mahia hope for taking your, maybe you winning your first trophy here in Kenya?
Well, I want to talk about today's game. We knew we were going to control the game. And so, as you can see, we brought in a lot of ball jugglers, Jackson, Alpha, and Pius. They are people who can play, and exactly what we expected is what happened.
Leo naweza kusema kongole kwa Gor Mahia. Wali deserve the win. I think they were more superior and better than us today. Lazima tuwapatie hiyo pongezi ndio pia sisi tufungue room ya kuweza kuiona mpira kwa nafasi ya pili ili tuweze kukua bora mechi ambayo imefuata. Lakini naweza kusema nadhani kulikuwa na ile stage fright, eh? Unajua Premier League ni ligi kuu na pia ndani ya ligi kuu kuna zile teams ambazo of course lazima ikuwe na advantage na ingine. Naweza kusema kuna tofauti kubwa sana kati ya Gor Mahia na Mara Sugar. Equally kuna tofauti kubwa mimi kama kocha wa Mara Sugar na kocha wa Gor Mahia. Huyu amekusanyiwa timu ya taifa.
Naam, tuende katika ligi kuu ya taifa la Uingereza.